Habari gani mwanafamilia wa Together 9, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254 Kenya huko.
254. Okay, nchini Kenya. Nikajua sema nikajua ni 255. Kumbe ndo ya kwetu hiyo eh. Nikajua 255.
Na wewe sasa hujui kodi?
Najua.
Unaweza kaenda nchi za watu ukapotea kule.
Yeah, naweka tu plus, unasema mwanzo weka tu kiunganisha plus, utajua utafanyaje mengine. Unaweka plus 07 afu nataja namba zangu. Maisha yanaendelea. Tupo na Tanasha.
Tupo na Tanasha Donna Oketch. Tanasha anakuambia kwamba leo hii ameweza kuwa mwanamke ambaye anaongoza kwa kuwa na followers wengi kuliko wanawake wote wa nchini Kenya. Wote.
Hongera kwanza kwake.
Amekuwa na followers wengi kuliko wanawake Wote.
wote nchini Kenya. Wote.
Yaani hadi anayezaliwa leo wote.
Wanawake wote hata kama walikuwa na miaka 200 kwa Instagram wote.
Yaani wote.
Yeye ndo wa kwanza Tanasha Donna Oketch. Hongera aisee kwake. Mimi nampa hongera sana kwa sababu
Umemkubali kwanza kufikia hapo?
Kwa sababu unajua ni muda mfupi sana.
Wanawake Wote.
wote nchini Kenya. Sasa mwana Kenya sasa inaonekana yenyewe mitandao ya kijamii sio sana eh?
Ya, wale kule sana ndio maana hata Zari alipofika kule Kenya wakasema hatumshobokei kama mnavyomshobokea nani. Unaona hata peji zetu za huku hata hazina habari kabisa na nani na Zari Boss Lady.
Zari the Boss Lady. Tuko busy.
Sasa watu wakasemaje? Akasema nyie Kenya aga ni wazembe kwenye mitandao ya kijamii.
Si kama Yani, Kwa sababu ukiangalia Tanasha yani kaanza kuwa maarufu sana toka mwaka juzi.
Tanzania huko tuko moto. kwa tupiti na tukio lolo. Ndio.
Ndio yani kaza Tanasha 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 walipokuwa na Mondi mwaka jana ndo akachana na Mondi. Kwa ana kama miaka mitatu ambayo yupo moto sana Tanasha. Alafu ndo anaongoza kwa followers. Bongo hiyo idadi yake ni mdogo sana. Yaani huku anakuwa anapambana wakina Kalima Story, yani ndo anakuwa ndo yani wako kwenye level moja. Kwa sababu Kalima Story ana followers
Sona Kazuchu kamekuja mwaka jana mwezi wa 7 sasa kama milioni 2.
Milioni 2 ya. Unaona kwa muda mfupi sana.
Atampita?
Ya, huyo atazima atampita. Zuchu lazima atampita kwa sababu Zuchu mwaka jana tuko tunaongea alikuwa na laki sita sijui laki tano. Hapa shangaa tu mimi kwa siangalia angalia nimekuja kuangalia Zuchu na ya account ya Zuchu kweli mbona followers milioni 2 imefikisha lini? Kumbe ni yeye mwenyewe ndugu yangu watu wanatembea.
Tuongelee Kenya, tusimlinganishe na watu ambao kidogo huku yani Watu yani wanasema mtu ukikosa bando unaumwa.
huku Bongo. Yaani watu yani mtu akwambia mimi yani bora tu nishinde tu Instagram. Kwa Tanasha kuwa na followers wengi nchini Kenya, basi wanampenda. Kwanza ni ishara mojawapo ya kwamba wanampenda. Au wanaweza kawa wanaompenda ni Watanzania wengi. Wamemfollow Tanasha. Umeona? Kwa hiyo yani uwepo tu
Kwamba ana mashabiki wengi wa Kitanzania.
Wa Tanzania. Ndio maana
Kwamba yeye pia ni moja kati ya wanawake ambao wana mashabiki wengi wa Kitanzania.
Wa Tanzania. Na ndio maana followers amefikisha wengi.
Si unajua yeye yani Tanasha unapoongelea Tanasha unaiona WCB.
Yani ukiongea tu Tanasha unamwona ni Jay hapa kalala pembeni. Alafu ukiongea tu Tanasha Donna Oketch mama yangu tunamwona huyu hapa anafagia ndani. Tanasha Donna sio Oketch, yes no huyu hapa na deki. Yani unakuwa unaona tu ile cycle nzima.
Tanasha Donna Oketch hapo Juma Lokole.
Juma Lokole huyu hapa anamlizia.
Anampiga upambe.
Tanasha Donna Oketch muone anapiga show yope. Yani maana yake unaona kwamba Tanasha unapoongea Tanasha anaongea familia ya WCB. Tanasha Donna Oketch unamwona hapo ya Rayvanny hapa na wanagombezana na watu. Nini Tanasha Donna, yani Tanasha ukiongelea unakuwa unaongelea Wasafi. Yani ni mwanafamilia. Kwa wale kuwepo kwenye familia ya Wasafi amepata followers wengi kwa sababu ya ile familia ya Wasafi yenyewe. Kwa sababu tukiangalia Wasafi ni watu ambao kidogo akaunti zao zina followers wengi sana. Kuanzia si Wasafi TV, Wasafi FM, zile page zao zote za Instagram. Wako moto sana, wako vizuri.
Kweli, yani sasa hivi yani ukiwa tu pale ukafungua page ya Instagram ukiwa Wasafi. Umeshaenda wewe.
Unatembea wakina Mama Dangote wana milioni 3.
Yaani watu tunakuja tukukamatie kwenye milioni 7-5.
Wako vizuri sana. Na sasa kina Mama Dangote wana milioni 3, na mama yule sio mama hana, sio kwamba labda ni msanii, sio mwigizaji, sio nini.
Angalia kina Shamte.
Wakina Koshamte wanaelekea si milioni, nani wakina Isma sio watu wote, yani ni ndugu tu wa msanii lakini ana milioni, anaelekea milioni 4 sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaweza kuona da huku ukiwa Wasafi mambo yako yanaenda burudani. Kwa hiyo Tanasha ameweza kusema kwamba pointi ambayo tunaweza kusema yeye wana Watanzania wengi, mashabiki wengi wa Kitanzania, ndio maana ameweza kufikisha hiyo idadi ya followers mpaka sasa hivi anawashukuru watu mashabiki zake.
Ana mashabiki wengi. Na tumpe hongera tu Kwa kazi nzuri anazozifanya, nadhani ni na juhudi pia.
Ya, kabisa. Ya, ye mwenyewe.
Kwa sababu hao mashabiki hawaji kwako bila kuonesha juhudi za kufanya kazi.
Unafanya nini leo, unafanya nini?
Tanasha amepost kitu gani, yani ile kuwavutia watu, ubadilike badilike, yani ukasema da, sasa mimi napenda sana Tanasha, cheki hii picha nini, kaposti kitu fulani, kaposti, yani vile mtu anaenda anakuja kwenye page yako kulingana na vitu unavyoviandika, zile jumbe tofauti tofauti. Kuna watu wengine wanakufuata kwa sababu ya jumbe zile. Kwa hiyo na madongo sometimes akija akiingia hata live akapiga dongo kwamba Zari usinizoee, followers milioni 10 chap. Sema ameweza kumchamba, yani ile Zari Tanasha kamchamba Zari, utaona tu hapo followers wanaongezeka titi titi titi. Ilikuwa milioni ngapi? Nafikiri milioni 10.
Yaani sijui Bongo, kuna tu vitu fulani ambavyo yani watu wanakufuata. Pakijinga jinga tu.
Ya vitu vidogo vidogo sana. Kwa hiyo unakuta mtu anashadidia ugomvi. Sasa huyu kumbe ni mgomvi, ngoja ni follow mimi. Sasa kumbe napenda kutokana na hivi. Ngoja sinapenda sana watu kama wanamfollow na kumfollow pale. Lakini ukiwa mpole mpole tena kuna wengine kwa jamii napenda sana mdada ni mpole, acha nimfollow. Yaani kila mtu anapenda vya kwake. Sasa ukimix vyote vyote.
Kwa hiyo inavyoonekana Tanzania kwa idadi ya smartphone ni nyingi sana.
Ya kibongo bongo.
Unaweza kuwa hata wa kwanza Afrika Mashariki.
Tanzania yani mimi nahisi yani si wote.
Hata Afrika pete.
Yani wa Tanzania. Kwa sababu ile ukifikia ukienda machuoni hadi karibia wote smartphone. Hakuna wanafunzi yani mwezi nani ambaye ana smartphone mwanachuo?
That's true.
Wote.
Chuo ngazi kubwa hivyo.
Wote. Yani Sasa hivi ma form 6 ndo kama kawaida yani, japokuwa ndo hivyo wanakuwa wanazificha ficha shuleni, lakini wanazo.
Si ni darasa la 7.
Ukienda
Na walimu wanatakiwa wafanye kazi kwa juhudi kweli.
Kwa
Nani wapige nini ile inspection ile ya ghafla.
Ukaguzi ule wa ufumanizi. Nimekumbuka enzi za shule washawahi kufanya hivyo. Waliwahi kufanya ukaguzi wa vile. Zilikuwa enzi za sekondari hivi. Walimu wakashtukiza. Watu wanaenda kujisomea ile prepo ile, unakuta na simu, ana chat chat ni mdogo mdogo. Walimu walikusanyaga simu nyingi sana hiyo siku. Piga kila sehemu mabwenini wapi madarasani kila wakakusanya wanaweka kwenye ndoo.
Nyingi sana.
Afu ndoo zikawa zina ndoo zikajaa ndoo mbili za simu shule nzima. Alafu kesho yake zile simu wanakuwa wanachukua zile mbovu, zile nzuri nzuri wanachukua mapema sana walimu wanacheki na nampelekea mke wangu hii. Hii nitampelekea hii, hii nimpelekee dogo. Alafu zile mbovu mbovu zile.
Nimenunua eti.
Zile mbovu, mkuchukua kasimu anachukua mke wangu. Zile mbovu mbovu zile zilikuwa zinapigwa nyundo, unaona asubuhi mbona ya kwangu sioni? Zinapigwa pale wote mnashuhudia. Pigwa nyundo. Kwa simu sasa hivi kibongo bongo wanatumia sana simu kiukweli.
Kwa inaweza kuwa ni miongoni mwa nchi Afrika zinazotumia sana smartphone. Ndio maana sasa hata kwenye mitandao ya kijamii ukiwa mbongo mbongo alafu huko una umaarufu fulani hivi, unapata followers wengi Kina Test Chocolate tunaona wameanza kuigiza sijui mwaka huu sijui mwaka jana mwishoni, lakini ma followers walikuwa nao wengi kisa tu eti ni mke wa Aslay.
Wa kutosha sana. Yeah. Yani kidogo, yani issue ndogo sana yani, alafu unakuta tu hapo kwa sababu tunajuana nani.
Kwa kama huyu tulimuonaga siku moja anatembea na Esma.
Esma.
Esma kabisa, Mwanafamilia huyu.
Tembea huyu. Huyu tu, pita naye huyu. Mtu anamfollow kutana amejaza followers ma star tu. Yaani hana hata rafiki yake ambaye hata kamfollow si ni mshikaji tu wa nini. Mimi nataka nicheze na mastar tu yani, ambao watu maarufu pekee.
Okay.
Watu ni hatari, wako vizuri sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.